Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye gesi asilia hapa nitazungumzia mambo mawili. Nitazungumzia gesi ya magari, lakini pia nitazungumzia gesi ya majumbani. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Rais alianzisha kampeni ya kumtua mama kuni kichwani. Kampeni ambayo wizara waliitendea vizuri. Tumeona matamasha makubwa yamefanyika, wananchi wamegawiwa mitungi ya gesi, waheshimiwa wabunge hapa kila mmoja jimboni kwake ameenda kugawa mitungi ya gesi. Hakika hilo ni jambo kubwa sana limefanyika, tunampongeza Mama Samia, lakini pia tunawapongeza wizara. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa nilikuwa na ushauri kwenye hii gesi ya majumbani. Tunafahamu kabisa vipato vya Watanzania ni vidogo sana, na tunafahamu kabisa wananchi wamehamasika na wako tayari kutumia nishati safi ya kupikia, na changamoto yao Mheshimiwa Mwenyekiti ni moja. Kwanza ni gharama ya hizi gesi. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, huko mitaani gunia la mkaa ni shilingi 20,000 mpaka 30,000. Lakini leo Mheshimiwa Mwenyekiti, ukienda mtaani kuna mkaa wa shilingi 2,000. Ule mkaa wa shilingi 2,000 unatosha kupikia siku nzima. Naishauri nini hapa wizara? Sisi kama wizara inabidi twende mbele zaidi, kwa sababu Watanzania wamehamasika kutumia gesi. Tunatamani kuona tunakuja na mpango ambao hautamlazimisha mtumiaji wa gesi awe na shilingi 25,000 apate mtungi wa kilo 6. Tunatamani kuona mpango ambao hautamlazimisha mtumiaji wa gesi awe na shilingi 58,000 aweze kupata mtungi wa kilo 15. Tunatamani kuona kama ilivyo kwa magari. Leo mtu mwenye gari sio lazima aweke full tank. Unaenda petrol station na 15,000 unaweka mafuta ya 15,000, mafuta ya 20,000, mafuta ya 30,000. Tunatamani kuona tunakuja na mpango ambao tutapata ujazo tofauti tofauti ili watu wote, leo nikiwa na 3,000 nyumbani kwangu niweze kwenda kununua gesi ya 3,000 nipikie, ikiisha nikanunue tena. Ukichukua Mheshimiwa Mwenyekiti hii 25,000 kwa mtungi wa kilo 6 ni wastani wa 4,000 kwa kilo moja. Sasa kama mtu anaweza akawa na 4,000 akaenda kuweka kilo moja na akaweza kupikia, hiyo itaturahisishia sana sisi Watanzania kuondokana na matumizi mabaya ya nishati na kwenda kwenye nishati safi ya kupikia. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tukija kwenye gesi za magari, tumeona Watanzania wamehamasika na ninaipongeza wizara. Tumeona kwenye hotuba zaidi ya magari 3,000 yamebadilisha mfumo wa gesi. Lakini tunasema Watanzania wanatamani kuendelea kutumia gesi kwenye magari yao kwa sababu gesi ni gharama nafuu. Lakini changamoto inakuja. Tumeona mna mpango wa kuongeza vituo, lakini bado vituo ni vichache. Foleni inakuwa ni kubwa kusubiri gesi. Lakini pia bado vifaa vya kubadilishia mifumo bado ni gharama sana, ambavyo vinafanya ubadilishaji wa mifumo huwa bei. Leo ukiwa na gari yako unataka kubadilisha mfumo kwenda kwenye mfumo wa gesi, sio chini ya milioni 2. Kwa gharama hizi bado ni kubwa. Kwa hiyo naishauri serikali ione namna nzuri ya kufanya ili Watanzania wengi magari yao yafunge mfumo wa gesi. Tunaweza tukapunguza kodi kwenye vifaa hivi vya kubadilishia mifumo. Tunaweza kuwashirikisha wadau wa sekta binafsi wakawekeza katika mifumo hii ya kubadilisha magari yetu kwenda kwenye mfumo wa gesi, ili watu wengi magari yao yabadilishwe kwenda kwenye mfumo wa gesi, wapunguze matumizi ya mafuta. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nimejiuliza hapa, sijaona serikali kama yenyewe ndio inasema inasimamia jambo hili, hamasa ipi inatupa serikali? Wao kama serikali ni magari mangapi ambayo tayari yana mfumo wa gesi? Wao kama serikali wameanza kitu gani kutuonyesha kwamba nao wako serious na jambo hili? Kwa mimi Mheshimiwa Mwenyekiti, ningependa sana kuona jambo hili linachukuliwa kwa uzito wake, hasa na wizara na serikali kwa ujumla. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, ningependa kuzungumzia pia kuhusu umeme. Tumekuwa na fezi nyingi za mabadiliko ya matumizi ya umeme. Tulianza na mafuta, tukaja na gesi kwa zaidi ya 65%, sasa hivi tumeenda kwenye maji, lakini ukiangalia gharama za umeme bado ziko juu. Leo kwa zaidi ya miaka 5 uniti moja ya umeme bado bei ni ile ile. Tulitarajia kwa kuwasha mitambo hii ambayo imewashwa, basi gharama za umeme zingepungua walau hata kidogo. Leo mwananchi ananunua uniti moja Kwa shilingi 350, lakini tulitarajia kwa sababu uzalishaji umepungua, gharama za uzalishaji zimepungua, tunatarajia kuona na gharama za umeme zinapungua ili kuleta unafuu kwa wananchi wetu. Tumewaambia vijana wajitokeze, wafanye biashara, waanzishe viwanda vidogo vidogo, wanahamasika, lakini bado gharama za umeme ziko juu. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati, tunaomba sana mliangalie jambo hili kwa kina. Tunatamani kuona vijana wengi wanafanya biashara, wanajiajiri. Tunaomba mliangalie jambo hili kwa kina. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, ningependa pia kuendelea kwenye swala la umeme, umeme wa REA. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeona hapa kila mbunge anayesimama anasema REA wanafanya kazi nzuri. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi binafsi nasimama hapa kusikitika kwa masikitiko makubwa. Sisi wananchi wa mkoa wa Rukwa bado jambo hili halijafanyika vizuri. Sisi wananchi wa mkoa wa Rukwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, bado tuna vijiji bado havijafikiwa na umeme. Sasa haiwezekani wabunge hapa wanasema kwamba umeme umefika, tuna umeme mwingi mpaka mashine zinazimwa, lakini bado sisi wananchi wa mkoa wa Rukwa kuna vijiji havijafikiwa na umeme. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna mkandarasi Rukwa tumempa vijiji 141 na mkataba wake ulikuwa uishe mwezi wa 12 tarehe 30 mwezi wa 12 2023, lakini mpaka inafika mwezi wa 12 bado vijiji 40 hajavikamilisha. Akaomba aongezewe muda, tumemuongezea muda mpaka mwezi wa tatu. Mwezi wa tatu umefika, Mheshimiwa Mwenyekiti, bado vijiji vile 40 havijafanyiwa kazi. Sasa hivi tena kaomba aongezewe muda mpaka mwezi wa sita. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, haiwezekani huyu mkandarasi JV Pom Engineering and Quihaya Enterprises wanatukwamisha sana Wanarukwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, haiwezekani leo wananchi wanaambiwa umeme upo, umeme unatosha, lakini kuna vijiji bado havijafikiwa na umeme. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukisoma maoni ya kamati ya tangia mwaka jana na mwaka huu, wanapendekeza hawa wakandarasi ambao hawafanyi vizuri, serikali ione namna nzuri ya kushughulika nao. Sisi wananchi, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, wala hatujui chochote, tunachotaka ni umeme. Hatujui nyie hamjalipana, tunachotaka ni umeme. Sasa Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, tangu mwaka jana hajamaliza, ameongezewa muda hajamaliza. Wananchi mpaka leo hawana matumaini kama hiyo mwezi wa sita umeme utakuwepo.
Mheshimiwa Sylvia, unaweza kuhitimisha tafadhali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, ninaomba utakapokuja kutoa majibu ya hitimisho, sisi wananchi wa Rukwa tunataka kujua hatima ya hivi vijiji 40. Ni lini hasa tutakuwa tumepata umeme wa uhakika? Mheshimiwa Mwenyekiti, ninakushukuru sana, naunga mkono.